Nini kilikufanya sasa ukatoka kufanya biashara ukaamua kuja kuingia kwenye ukondakta barabarani sasa?
Na nimetoka kwenye biashara kufuatana na changamoto za maisha. Changamoto za maisha zinatokana na hizi nyumba tunazopanga, nyumba za kupanga. Kwa sababu katika nyumba za kupanga mimi nilikuwa naishi Kiwalani na nilikuwa na watoto wangu wawili hapo, sina mume. Nikijiangalia pesa ninayo, ninakula, ninakunywa. Sihitaji mwanaume, hela ninayo na najisikia vizuri kwa kweli. Sasa ilikuja kufikia hatua nikamkopa baba mwenye nyumba yangu pesa 15,000. Hapo nilikuwa na pikipiki mbili Fecon. Katika pikipiki moja nilimpatia kaka moja tu Arama, mmoja nilimpatia Frenki. Pikipiki yangu moja ilikamatwa Baresa inafanya uhalifu. Moja iliibiwa na yule kaka ambaye tumesaidiana mkataba akaenda nayo Tanga. Na mimi Kiwalani nilikuwa naitwa bosi mtoto kwa sababu hela nilikuwa nayo. Na watoto wawili, pesa ninayo. Nikitoka zangu mkoani nikirudi nakuja na miguu ya mbuzi, nakuja na nyanya, nagawa wapangaji wenzangu, nikikuta umeme umekatika nanunua umeme. Lakini kumbe chako kinakuwa. Baba mwenye nyumba alinikopa pesa 15,000 nikarudishiwa mdudu.
Kivipi yani?
Nirudishiwa hela ya majini ambayo sio hela, maana yule mdudu nikaanza kutembea naye. Nikaenda mkoani, nikaenda Kariakoo, Karume, nikanunua balo la viatu, kwenda kutoa hela kwenye Tigo Pesa, nikakosea namba ya Tigo Pesa katika 995,000. Nikakosea, ikaenda kwa wakala anaitwa Mariamu Idi Kalasi.
Unamkumbuka mpaka leo?
Mpaka ile jina nalikumbuka, Mariamu Idi Kalasi ndio alichukua pesa yangu. Hata kama ananisikiliza leo, hela yangu aliila, nikawapigia Vodacom wakasema tumefunga namba. Unaona? Natoka pale naingia Kariakoo kwenda 995,000.
Na ilikuwa shilingi ngapi
Kutoka pale naenda Kariakoo, nataka ni kachukue mic ile ya kuuzia nani, kupigia kelele mnadani, nataka kugongwa na gari. Wanataka kumpiga yule dereva wa gari, nikasema mwacheni. Ni mimi mwenyewe tu sijajua tatizo ni nini. Na kweli nilikuwa sijajua tatizo ni kitu gani. Nikatoka kununua mic, nikapakia mzigo wangu kwenye keli na wai Rombo Ubungo. Nikapakia mzigo wangu, nafika Chalinze na kula mzinga wa ajali.
gari uliokuwa umepanda?
Nimepanda, nikadondoka, nikapasuka usoni hapa. Unaona? Nikaenda hospitalini, nikashona nyuzi tatu, nikaendelea na safari. Nafika mnadani, mnada mmoja twapawaga. Hata wakuniambia habari gani kwenye biashara. Sikumuona. Hakuna kuuza, nalala gesti na kula hoteli. Wenzangu wananiuliza Farahana vipi, naambia sijauza, hali ngumu. Watu wananishangaa. Nikatoka nikabeba mzigo nikapeleka Mafinga, sikuuza, nikapeleka Madibira, sikuuza, nikarudi na ule mzigo Ifunda, mnada Jumapili, sikuuza. Ule mzigo nikauza kwa bei ya hasara na kurudi Dar es Salaam. Narudi Dar es Salaam, baba mwenye nyumba ananiuliza, vipi za biashara? Nikamjibu, sio nzuri. Alicheka sana. Alicheka sana kwa kweli. Akaniambia sio nzuri tena. Mimi nikashtuka. Mbona huyu anacheka? Kwa nini anacheka? Mimi nikanyamaza. Asubuhi mwanangu aenda kufanya mtihani wa form 4. Nikamwambia ngoja nikamsaidia kufagia uwanja. Nafagia uwanja na nyanyua ile dude la kuwekea taka, nakuta maandishi yameandikwa kwa kuruhani na kuna kamba imefungwa mafungo 7, ilizi imefungwa mafungo 7. Nikata pangaji nikawaonesha, afu nikaitia kiberiti. Kuja kugundua, nikagundua hapa ni mchezo ambao unafanyika. Nikaona hapa kinachofanyikana hapa ni kufunga na kuomba. Nikaanza kumuomba Mungu na sali na imba mapambio ndani na sali, maisha yangu yamekuwa magumu, na sali nalala kanisani. Nikaanza msingi unakatika. Saa siku hiyo katika msingi kukatika nimepata na 50,000 tu. Alafu kuangalia pikipiki yangu imeshakamatwa. Iko Buguruni polisi hivi maaskari wanaitumia pikipiki yangu. Nimeenda na vibali wote, pikipiki yangu imekataliwa polisi. Na 50,000 kama 50,000. Niko kwenye daradara. Dereva akakubali mzigo.
Yaani akakupenda.
Na kanipenda. Yaani nikasema haina shida. Sasa tena hapo ujanja tena kumkataa bwana sikuwa nao. Kanipenda na mimi nikakubali.
Kwa maisha yako wewe ya kwanza kuingia kwenye daladala ni mapenzi.
Ndi yule kaka. Alinikubali, kunikubali akuniingiza kwenye daladala. Akaniambia nitakupatia msingi ufanye biashara.
Nikamwambia sitaki kufanya biashara, nataka niingie kwenye daladala. Akanambia hautaweza. Nikamwambia mimi nitaweza.
Sio dada Rukia, sio kwamba ulikuwa na wivu ndio maana ukaamua ili utumie muda mwingi na yeye kwenye daladala?
Akaniambia hapana, hapana. Nilikuwa naipenda kazi ya udereva na nikasema nataka nitafute kazi kwenye magari makubwa. Unaona, nikatafute. Sasa je, nitapataje chance? Ikabidi mimi nikae kwenye daladala, na alinifundisha ni siku moja tu, kwa sababu kazi ya daladala ni changamoto na hesabu. Kwamba unafikiria tu kwamba mtu akinipatia 4,000 kwa abiria watatu nikate shilingi ngapi? Unaona, ile ni kazi ya hesabu. Akaniona niko sharp ndani ya siku mbili, akaniambia fanya kazi mama. Nikaanza kufanya kazi.
Okay, mlipiga kazi kwa muda gani na ndio mume wako sasa hivi unaishi naye?
Ndio mpaka sasa hivi nakaa naye.
Kwa ndio wewe pia unapiga kazi kwenye gari yake?
Siku nyingine nafanya naye kazi, siku nyingine nafanya kazi akiwa yeye hana gari, nafanya kazi kwenye gari nyingine. Ananiruhusu nikipata huku, saa nyingine akiwa ana kazi. Na kuna siku mpaka nikataka kwenda kufanya kazi kwenye kwa turnboy wa gari la tanki. Kwamba na alikubali. Akaniambia utaweza? Nikamwambia mimi nitaweza, nikipata gari ni ngumu na huna gari, mimi nikipata kazi mahali popote napiga show.
Sasa maisha yako ya nyumbani na watoto wako na kazi unayoifanya, kuna changamoto gani ambazo unazipata?
Maisha ya watoto wangu mimi nalea vizuri tu kwa sababu na watoto wawili hawezi kunisumbua.
Wote wa jinsia moja?
Nina wa kike na wa kiume.
Wana umri gani sasa hivi?
Ni wakubwa, binti ana miaka wa 97 na miaka 20, na wa kiume yuko form 4 ana miaka 16.
Hongera sana. Sasa tuzungumzie changamoto unazozipata sasa hivi barabarani. Nazungumzia abiria, askari na mambo mengine yote unayokutana nayo ukiwa barabarani, wewe kama kondakta ni yapi?
Kwa kweli changamoto unazopata barabarani ni nyingi. Kwa sababu changamoto kubwa kwa maaskari. Kwa sababu maaskari ukipita kidogo tunasimamishwa, tunaandikiwa fine barabarani, dereva anapigwa mkono, inabidi mimi nishukie kwa askari. Maaskari hawana ile saa nyingine huruma. Kuna ile kumuonya hata dereva tu amekosea, bahati mbaya kumuonya dereva hawezi, anaamua tu kumpiga faini. Dereva akafika tena akapigwa tena mkono akaandikiwa faini. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa. Akaingia abiria mwingine kalewa, akakutukana matusi, akakujibu vibaya. Unaona? Ukiangalia kama sasa hivi madereva wetu na abiria na matajiri tunapata tabu sana. Tunapata tabu kama sasa hivi tunaambiwa tupakie level city. Level city tunazopakia sisi hazitupi kimaisha. Ukiangalia sasa hivi abiria wanahangaika, kazi ni ngumu, gari hawapandi, wanapata level city. Serikali yetu imetoa tupakie level city, lakini ukiangalia mwendo kasi wanapakia vibaya mno. Ukiangalia kwenye pantoni wanapakia. Kwenye treni wa leo ya asubuhi nimeshuhudia kwa macho yangu wamepakia mpaka wameshonana. Sasa sisi level city tutapakiaje? Hatutapata maslahi. Ukiangalia huu ni gonjwa hatujalipenda wananchi. Ni gonjwa ambalo limeingia, halina tiba. Tiba yake bado haijajulikana. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi matajiri wetu wanataka vipato, kodi zinaisha, TLB zinaisha, hela itapatikana wapi? Mimi nahitaji kula, familia yangu, tajiri, gari inahitaji mafuta, kipato ni kidogo. Serikali imetoa kwamba tupakie level city, TRA wamepita, ukipakia ukijaza faini 200,000, lakini tunashangaa mwendo kasi inapakia, ina siti 25 inapakia, treni inapakia, pantoni zinapakia. Lakini nilikuwa naiomba mimi serikali basi waruhusu hata pikipiki basi ziingie mjini zifanye kazi, bodaboda yani bajaji ziingie zifanye kazi, watu walioficha magari yao huko mabandarini yaingie yafanye kazi. Unaona, watu wamefugia magari yao yapakie wananchi. Sasa hivi wananchi wanapata tabu sana. Ukiangalia tajiri, mimi anakuambia hela yangu mimi naitaka pale pale, nagombana na tajiri, unakaa nyumbani utaishije? Kipato kimekuwa ni kigumu vibaya mno. Nachomba mimi kama jamii nanisikiliza, matajiri walioko huko wananisikiliza, ambao wananiangalia, naomba wanipe kazi katika magari ya mikoani, nifanye kazi, niwe kondakta wa magari ya kwenda Mbeya, Arusha, Morogoro, nifanye kazi, niwajibike, nao waangalie utendaji wangu wa kazi.
Kwa kina mama ambao wamejibweteka, kuna wengine sio kujibweteka, kuna wengine bwana zao na vipato vikubwa. Mtu anaamua kwamba mimi nikafanye kazi ile ya kazi gani. Na kuna wengine maisha kama haya hawajazoea, ushazoea kudanga. Mimi niliwashauri kwamba wanawake waje juu, wafanye kazi, wapambane. Kwa sababu mtu akipambana atatoka kimaisha, atakuwa sio tegemezi. Mimi mume wangu anapata hela ananiletea ndani, lakini ile hela mimi hainitoshi. Naamua kwamba nikitoka nikirudi na fungu langu. Na akitoka akirudi ana fungu lake. Ndio hivyo.
Basi sawa, nikushukuru. Bwana, hii ilikuwa exclusive interview ambayo tumezungumza na dada Rukia, na kama ambavyo umemsikia amezungumza mambo mengi sana, historia za kusisimua ambazo amezisikia kutokea kwake na changamoto nyingine nyingi ambazo amewahi kuzipitia. Lakini mbali na hayo, amezungumzia mafanikio ambayo ameyapata kwenye changamoto ambazo amezipitia na kazi anayoifanya, lakini pia akitoa ushauri kwa wakina mama wengine. Hii ni exclusive interview kutokea hapa Daily News Digital. Nikushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wako na kuitazama. Naitwa Tagato James Tagato. Hakikisha unatufollow katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.